Kwanza tunafanya hivi. Unaelewa nini hiyo? Hiyo dua nchi nzima wote tumesali, wote tumesali. Unajua kuna kitu nyinyi mtashinda ukilaba waandishi wa Tanzania. Sera ya nchi sasa hivi ni michezo. Yaani ndio sera ya nchi yetu. Yaani nchi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Sera kubwa ni michezo, si ndio? Kwa hiyo ili tuogopeshe Afrika, ili Afrika itishike, lazima timu ifanye vizuri. Mechi ya pili tunashinda mfululizo kwenye kundi. Na sisi ndio tunaongoza kundi, si ndio?
Ndio.
Tunaongoza sisi kundi.
Kwa pointi 6.
Katika 100% tuna 89.9% kufuzu hatua inayofuata. Kwa sababu timu pekee tumecheza michezo hatujafungwa hata mchezo mmoja, Taifa Stars. Na ndio mara ya kwanza hii, nahakikishia ndio mara ya kwanza Tanzania tunaipenda timu yetu ya taifa kutoka moyoni kama tunavyopenda vilabu vyetu. Kizinga, uipende timu ya taifa?
Naipenda. Naipenda. I love you.
Huyu Yanga, huyu Yanga.
I love you Taifa Stars.
Mimi kwa hiyo sasa ndio mara ya kwanza Tanzania tunapenda timu yetu kutoka moyoni. Vijana leo wanatoka machozi bwana, wanashangilia kwa nguvu, vibe haijawahi kutokea.
Manda.
Mara ya kwanza yote ni kwa ajili ya Mama Samia katuunganisha. Mimi binafsi zamani kwa timu ya taifa ikishinda sifurahi, ikifungwa siumii. Lakini ndio mara ya kwanza sasa timu ya taifa ikifungwa naumia, ikishinda nafurahi. Umeona hii t-shirt? Hii umeona? Ngoja, umeona hii? Umeona hii? Umeona? Umeona hii? Mimi nimetoka kazini ujue. Nimevaa t-shirt ya kazi. Nimefika hapa nimewaza jezi ya taifa ipo nyumbani, nimenunua hii hapa.
Safi.
Hapa nimenunua, nimevaa jezi. Na support timu ya taifa.
Safi.
Na marufuku wewe, marufuku.
Sasa
Tukimuona shabiki anasema sio yule mchezaji wa Yanga, si mchezaji wa Simba kaondoka, si nini, marufuku. Na ukikuta mtu yeyote unaona si wa Yanga, sio wa Simba, pingu, pingu. Hao wanasemaje Kizinga?
yes, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza tuwapongeze benchi la ufundi. Benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla wametuheshimisha sana. Wamepambana aishi mpaka ishe. Timu tuliokuwa tunacheza nao Mauritania wamekuja kwa mbinu fulani hivi ambayo walikuwa tayari mara nyingi wanatukabia katika sehemu ambazo zilikuwa ni muhimu kwetu. Mara nyingi walikuwa wanatuangalia mchezo ulioisha tumeshinda chuma mbili, lakini walikuwa wanatuangalia sisi tunakuwa bora wapi. Ndio maana unaweza kuona Clement Mzize alikuwa anashikiliwa na watu wawili, kila huyu anabanwa, Yusuf Kagoma, umeelewa? Lakini kwa kutumia yani nguvu wametumia umoja, mapambano yaishi mpaka ishe. Unaweza ukaona Shomari Kapombe anachukua mali anatoa ndani ya 18, ndani ya boksi. Shomari Kapombe aishi mpaka ishe, anamaliza biashara, katuinua watu kwenye viti, tumefurahi. Useme kitu kimoja, tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama, umetoa fedha nyingi kwa ajili ya michezo. Sisi tuko nyuma na sisi tunakupongeza na tutaendelea kupambana. Lakini niwaambie kitu kimoja, mimi Mama Samia Suluhu Hassan namfanya kama kapteni wa nchi, anavaa kitambaa kama nahodha wa timu yetu, kama nahodha wa timu yetu. Namba 2 anachukua Philip Mpango.
Ngoja kwanza.
Tulia kwanza, nataja watu watano.
Ngoja Kizinga. Kuna kitu nakupa.
Niache kwanza, niache kwanza.
Taja, taja. Nikupe salamu.
Samia Suluhu, nisikilize kwanza.
Taja nipe salamu. Una salamu zako.
Samia Suluhu Hassan, kapteni wa timu ya taifa. Alafu namba 2 Philip Mpango, namba 3 anachukua Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha.
Kapteni.
Namba 9 kule atasimama waziri wa michezo. Wewe unatobolewa wapi?
Hapo toboe.
Sasa leta salamu, leta salamu.
Sikiliza Kizinga, nakupa salamu. Kafikishie salamu Ally Kamwe na jopo lako.
Sawa.
Yanga wameitelekeza timu ya taifa, tufichi.
Umeshasema haonekani.
No. Tunaficha tufichi. Uongozi wako unaitenga timu ya taifa. Kwenye hamasa tujawaona. Hii sio watu waongee, lakini ngoja no.
Hata sikiliza basi.
Nakupa wakawakilishe.
Tulia basi kwanza. Tulia.
Kizinga wewe Kizinga na shida yako.
Nisikilize. Wote tupishane.
Unanisikiliza. Kizinga unanisikiliza.
Nisikilize. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania. Sikilize.
Bwana maoni hapo.
Naomba niwaambie Watanzania, ndugu zanguni, tupo kwenye timu ya taifa. Tunashikamana wote katika kamba moja ya timu ya taifa.
Ndio.
Sikilize kwanza. Ali Shaban Kamwe, hakuna asiyefahamu kwamba alikuwa kwenye kipindi cha ndoa. Sawa? Sio kila mmoja alikuwa anashiriki. Msemaji walikuwa wawili, msemaji wa Tabora, msemaji Ahmed Ally, wameungana. Tanzania timu zetu zina wasemaji wangapi? Acheni chuki, acheni kutengeneza.
Kizinga sio chuki.
Nisikilize, Mandala umeniuzi.
Hiyo no. Kizinga sikiliza bwana Kizinga.
Nisikilize.
Hiyo ndio shida.